Mashwishwi TV tupo na GB64, shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Sports Club. Tutaongea naye mambo mengi sana, hususan timu yake, mwenendo wake. Ukiangalia sasa hivi kidogo kama inalegalega hivi, haipo katika fomu ambayo watu wengi mashabiki wa Simba wameizoea timu yao inakuwa namna hiyo. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Tutazungumza na GB64 masuala mengi sana, hata kwa watani wake Young African. Ukiangalia wao kidogo wana fomu ambayo iko nzuri tofauti na wao. Maoni yake yapi wafanye Simba ili kila kitu kiwe sawa? Usisahau Mashwishwi TV ni mabingwa wafungaji wa CCTV kamera katika majumba mbalimbali, electricity fence tunafunga CCTV kamera hizo, zinakuwa unaangalia kiganjani kwako kwa kutumia simu yako, unakuwa unaangalia CCTV kamera hizo kama ziko sawa au haziko sawa. Usisahau hii ni Mashwishwi Online TV, tupo na GB64, tunaenda kuzungumza naye mambo mengi sana. GB, habari ya asubuhi.
Bwana, tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu sababu Mungu ndio mweza wa yote. Tumeamka salama, tumeshinda salama, basi tunaendelea na program za maisha.
Mbona kama vibe limekata hivi sababu hatujakuzoea unakuwa mpole kiasi hicho, nini shida?
Hamna shida, ni hali tu, hali ya kila mwanadamu, the way anavyoamka ndio the way utakavyo act, lakini hamna shida yoyote, hamna shida yoyote, niko sawa kabisa.
Hamna shida yoyote. Uko sawa. Mwenendo wa timu yenu sasa hivi kidogo kama unalegalega, watu wengi wamezoea kwamba Simba ya miaka mitatu nyuma miwili sio Simba hii ambayo watu wanazungumzia kwamba kama haiko sawa. Unahisi Simba shida nini? Ukiangalia kocha ndo mpya Robertinho alishakuwa amefukuzwa tayari. Tatizo ni nini? Uongozi au wachezaji wenyewe wanakuwa wana shida ndani yao?
Unajua kila timu inapitia kwenye kipindi cha mpito, kila timu inapitia kwenye kipindi cha mpito. Ukiangalia hata barani Ulaya huko timu zinapitia kwenye vipindi vya mpito. Mwangalie Manchester anapitia kwenye kipindi cha mpito mpaka sasa hivi, takriban tangu aondoke sawa Ferguson mpaka leo hii Manchester bado haijakaa sawa. Kwa hiyo wanapitia vipindi vya mpito, sawa, vipindi vya kutengeneza nini timu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja unakuta msipokuwa makini mnaweza mkazidi kuiharibu timu. Haya, ukiangalia Chelsea naye juzi kati hapa kapita kipindi cha mpito, amefanya usajili mkubwa, wamefanya refreshment kubwa, lakini bado still ndio timu inayoongoza kwa kutumia gharama kubwa kwenye fanya usajili. Wamesajili wachezaji wengi kwa kutumia gharama kubwa, lakini bado inapitia katika kipindi cha nini? Kipindi cha mpito. Barcelona ukiangalia nao vile vile sasa hivi tangu waondoke kina Messi, kina Neymar, bado na vile vile inapitia kipindi cha mpito. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye swala la mpira. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi tumeizoea Simba ikiwa ya moto tu muda wote, lakini kwa sababu tunafanya refreshment ya kutengeneza timu, tumedominate karibuni misimu minne sawa na msimu wa tano, lakini vizuri zaidi Simba mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa bado status yetu iko pale pale, ila tumepotea tu kwenye ligi ndani, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapotea sana. Tunashika nafasi ya tatu sawa, tukiwa na mchezo mmoja mkononi, tukishinda tutashika nafasi ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo mpinzani wetu aliokuwa juu yeye atakuwa ametuacha kwa pointi ngapi? Pointi mbili. Na ukiangalia kikubwa kilichosababisha Simba ionekane kama imepotea ni kitendo cha kufungwa na mtani goli 5, na ile sio Simba. Hata kama Yanga yeye ndo angekuwa amefungwa goli 5, hata ufanye vizuri vipi bado still utaonekana umefanya nini? Umepotea, kutokana na matokeo ya dabi huwa siku zote huwa yanaharibu maisha ya watu na huwa yanafanyia yanatengeneza maisha ya watu. Yule aliyepata matokeo mazuri huwa anajitengeneza, na yule aliyokuwa mpata matokeo mabaya basi huwa anafanya nini? Huwa anaharibu. Na msipokuwa makini sawa, mkakaa katika nini, mkawa na tolerance, basi hapa ndo huwa mara nyingi timu ndo huwa inapotea kabisa. Kwa hiyo kikubwa ndo maana unakuta timu yetu kama inaonekana kama ina shake shake, yani kutokana na matokeo yale ya nini, ya dabi. Lakini matokeo ya sare tuliopata juzi ni matokeo ya kimpira kawaida, kwa sababu Simba wakati anasurua sawa mechi yake hapa nyumbani, Wydad poti namba 1, yeye anaenda kupigwa pale pale nyumbani kwake. Kwa hiyo unakuta ni matokeo ya kimpira tuseme, kwa sababu tushazoea Simba kwa Mkapa atoki mtu lazima ashinde, ndio unakuta vitu kama hivi vinafanya nini, vinajitokeza, na hasa mitandao, sasa mitandao ya kijamii, mavyombo ya habari, umeelewa, waandishi wa habari wengi wanakuwa kama wamefanya nini, wanakuwa wamenunuliwa. Kwa hiyo wanakuwa wao wako vizuri sana kuisemea Simba mabaya kuliko kusema mazuri ya Simba na kusema uhalisia wa mpira unakuwaje. Na kwa sababu Simba ni timu kubwa, chochote itakachokifanya kiwe kidogo kitaonekana ni kikubwa. Yaani baya dogo la Simba linaonekana ni kubwa.
Umeelewa?
Kwa sababu ni timu kubwa ndio maana baya dogo linakuzwa.
Ndio hivyo, ndio maana unakuta Simba siku zote inaonekana. Hebu angalia Simba katoa sare, Wydad kule amefanya nini? Amefungwa, lakini bado Simba anaonekana. Yanga amefungwa goli 3-0.
Kweli.
Lakini Simba ametoa sare, amepata pointi moja. Yanga hana pointi wala hana goli na akafungwa, ana negative 3, kafungwa 3-0. Lakini tayari anaonekana Simba yeye ndo kafanya baya zaidi kuliko Yanga. Yanga anasifiwa. Hata wewe mwenyewe hapo ulivyoanza kusema umesema Yanga ana fomu nzuri. Lakini tuangalie, si ndio hao wachambuzi wa mchongo?
Kwa mujibu wa wachambuzi.
Unaona bwana, yani kuna vyovyote wanavyopewa. Simba huwa hatuikuzi brand yetu kwa kutumia propaganda za kununua wachambuzi au kununua waandishi wa habari au kununua vyombo vya habari. Na jana wewe mwenyewe umeona, sasa kwa ushahidi zaidi waandishi wa habari wengi walipelekwa Zanzibar, wakawa wanafanya ma celebrating party yao huko na klabu ya Yanga. Lakini Simba sisi huwa hatuna kacha hiyo. Sisi tuna press, tunawaita njooni kwenye press. Lakini sio tuwaite kwa ajili ya kufanya refreshment au enjoyment.
Lakini sio wametumia nauli zao wenyewe hao waandishi wa habari au
Hakuna show yote wamegharamia Yanga. Show yote wamegharamia Yanga. I swear to God. Show yote wamegharamia Yanga. Kwa hiyo sisi hatuko huko. Kwa hiyo vyombo vya habari, na ndio maana huwa wanaisema mazuri Yanga, kwa sababu kuna promo wanakuwa wanazipata kutoka kwenye klabu ya Yanga. Yanga wana vitengo mpaka vya propaganda. Haiwezekani mtu aliyefungwa goli 3 yani aonekane ana fomu nzuri, yani yuko bora kuliko yule aliyetoa sare.
si kwa takwimu zinavyoonyesha katika ule mchezo ule, si position, pasi walizopiga, sijui miliki mpira, kama vile Yanga walikuwa na fomu nzuri kuliko wale wapinzani wao. Sababu ndio maana watu wanasema hivyo hivyo, unaungana nao pale.
Yani siku zote kwenye klabu bingwa, klabu bingwa watu hawaangalii mpira. Umeelewa? Kwa sababu mimi siamini kwamba Yanga anaweza kashindana na Belouizdad kucheza mpira au Yanga anaweza kashindana na National kwenye kuposesi mpira. Wale wana uwezo mkubwa wa kuposesi mpira kutokana na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Quality zao ni kubwa mno, ndio maana unakuta wachezaji wananunua bilioni 2, 3, 5 mpaka 7. Wanawatoa wachezaji wanatoka Ulaya, wanawarudisha. Hivyo unaweza ukashindana kuposesi mpira. Yaani yule Pacome Zouzoua au yule Max au Aziz Ki, yule yao yao washindane na wale wachezaji wa nani? Wa Belouizdad. Wachezaji wa milioni 100, milioni 70, 80 hao wanalipwa mishahara milioni 5, milioni 6. Ushindane na mtu analipwa mshahara milioni 150. Alonunuliwa kwa bilioni 7, bilioni 8. Wale wanakuwa kwenye academy, wako katika process za mpira, yani wameanzia yani from the beginning. From the charity wanaanzia nini process za mpira, tofauti na wachezaji wetu tunaonunua sisi. Kwa hiyo unakuta yani wale wanakuachia mpira wewe cheza, wao wanakuja kwa target, wao wanafanya yao. Wao wanacheza mpira wanakuvuta, wale anatumia mfumo mmoja mimi nauitaga kicheche style. Unajua kicheche anapotaka kumkamata kuku anachimba shimo kubwa. Umeelewa? Alafu anaingia. Alafu yale matako yake yale huwa anayaweka pale kwenye shimo. Umeelewa? Yanakuwa kama yana machicha machicha. Wewe si utakuja utadonoa donoa, kuku akija pale anadonoa anadonoa anadonoa. Alafu anamkamata, anambana, anaingia naye, imeisha. Ndio wale wanavyocheza. Kwa hiyo Yanga anaachiwa acheze mpira. Alafu and then wakishavutika, wakija kushambulia, wakishakuja kuvutika, wale wanatumia counter attack, wanaenda wanafunga wanarudi. Umeelewa? Ndio maana wewe unaweza ukaangalia ukasema Yanga anaongoza ball position. Ndio sawa sawa na Simba kipindi kile na TP Mazembe robo final. Ball position anaongoza Simba 62 kwa ngapi? Kwa 38. Lakini mwisho wa siku Simba ukisoma scoreboard Simba kachezea 4. Nenda na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs tuko pale pale South Africa. Kaizer Chiefs anapitwa ball position na Simba 75 kwa 25. Lakini mwisho wa siku ukisoma scoreboard Simba amefungwa goli 4-0. Umeelewa? Yaani timu kubwa zinavyocheza, hata National ukicheza naye. Yeye huwa mara nyingi anakuachia unacheza mpira, mwisho wa siku anakuja anafanya nini? Anakuadhibu, anafanya mambo yake. Ndio alichochezewa Yanga. Kwa hiyo wewe unaponiambia Yanga yuko kwenye fomu nzuri, klabu bingwa huku, kama wataendelea na mpira ule, National anakuja kuchukua matokeo tena hapa.
Lakini wewe unaonaje fomu yao? Unaonaje yani I mean kikosi chao unakionaje? Hakipo vizuri kiasi hicho kama wachambuzi wanavyoongea?
Yaani kikosi kizuri, tatizo ni mwalimu.
Mwalimu hayuko vizuri?
Mwalimu wao mifumo anayotumia Gamondi ni mifumo ya kitoto.
Master Gamondi Professor
Yaani mifumo ile klabu bingwa umfungi mtu. Umeelewa? Ile labda uje kucheza kwenye ligi ya na Namungo nani, uje na Simba kwa sababu mnajuana hapa ndani mauchawi uchawi manini.
na Namungo
Lakini otherwise Yanga hawezi kupata matokeo ya aina yoyote kwa timu yoyote kwenye klabu bingwa. Lile kundi Yanga ndo atakuwa kibonde. Wewe utakuja kuniambia utarudisha maiki.
hadi mbele ya Mediana.
Hata Medeama muone alivyocheza na National. Wamecheza mpira vizuri tu. Dakika kuanzia 71 ndio wameanza kufunga. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa sana, waliuheshimu National. Mwisho wakataka wadominate, wafunguke sasa wacheze nini? Wacheze mpira. Ndio maana nakwambia National sio timu ya kawaida. National ni timu ambayo inacheza kwa mbinu kali. Yaani akikushindwa hivi anakuja hivi. Anabadilika. Yaani kila muda unavyozidi ukimsoma hapa, ukimkabia hapa ana uwezo wa kubadilika akahamia hapa. Ndio National inavyocheza. Na ndio maana umeona nani Wydad nani wale Mamelodi nani Medeama unakuta dakika ya 71 ndo kaanza kufungwa, akafungwa goli ngapi? Dakika 19 goli 3. Na ndo anayekuja wapi sasa? Anayekuja hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo unafikiri kitatokea nini? Yanga mpaka anafikia mechi tatu. Mimi nakwambia utarudishia mic. Yanga mfunge hapa National.
Wewe.
Scenario alomkuta Simba ndio itakayomkuta nani? Yanga. Simba alifungwa na Uloya kama unakumbuka. Mtu wa poti namba 2. Yanga amefungwa na mtu poti namba 2 ambaye ndo nani? Sawa, Belouizdad. Anarudi Simba akaja kucheza na poti namba 1 ambaye ni Raja Casablanca akachezea 3. Yanga anakuja kucheza na nani? Na mtu wa poti namba 1 ambaye ndo National Al Ahly, ambaye ndo baba wa mpira Afrika. Yanga anakuja anachezea.
Kwa hatoboi.
Yanga atoboi. Akitoka hapo anaenda ugenini na Medeama. Na uhakika na kwa Medeama anaenda kuchezea kule kule tena.
Hatoboi tena.
Atoboi tena. Kwa hiyo Yanga mechi 3 anakuwa ana point.
Unamuona wapi mtani wako? Kwa sababu ukiangalia anahitaji kuingia robo kama mlivyokuwa nyinyi, aandike historia. Atainusa kweli robo?
Tatizo mpira anaocheza ni wa kitoto, kunusa robo ngumu. Na mimi
Lakini kama akiamua kuwaheshimu wapinzani wake na kikosi chake alichokuwa nacho,
kama akiwaheshimu wapinzani anaweza akaja akapata sare hapa, lakini kutoboa kwenye kundi lile ni ngumu. Kwa sababu yule Belouizdad ana misimu ngapi? 7.
ndipo wanaingia robo.
Anaingia makundi na anafuzu, anaenda robo finali. Si umeelewa? National Al Ahly ana misimu 14. Hajawahi kufeli, yani kutoka makundi kwenda robo. Kwa yule ana misimu 7, misimu yote 7. Huu wa 7, misimu 6 yote.
Yanga.
Yanga ndio kwanza msimu wa kwanza, msimu wa mwisho ni 98. Kwa hiyo hapa experience matter. Yaani experience ndio inayomwangusha nani? Inayomwangusha Yanga. Kwa mimi simuoni Yanga kwenda robo finali. Umeelewa? Na mimi